Habari za leo rafiki, hongera na karibu chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi na kuweka maarifa yako kwenye vitendo ili kuweza kupata mafanikio makubwa. Karibu sana, mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Na leo karibu kutoka kitabuni ambako leo tutajifunza kutoka kitabu cha Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Sasa kutoka kitabu hiki leo nataka kushiriki kipengele kimoja muhimu sana ambacho watu wengi sana wanakwenda kukutana nacho kwenye maisha na kinawakwamisha. Kitu hicho nikasema kutoka kwenye ukurasa wa 81 wa kitabu hiki cha Kanuni ya Siku ya Mafanikio, nasema sahau kuhusu malengo, kazana na mchakato. Nimewahi kusema huko nyuma kwamba kama unataka kufanikiwa usiweke malengo. Kama unataka kufanikiwa usiweke malengo. Sasa watu wengi sana hawakuelewa kauli, wakawa wanasema inakuwaje wakati malengo ndio kila kitu na nini na nini. Sasa nikupe hadithi moja rafiki, kitu mfano mmoja mzuri sana. Mwaka mpya, nini kinatokea mwaka mpya? Kila mwaka mpya tarehe 1. Nini kinatokea? Kila mtu mwaka mpya mambo mapya, mwaka mpya mambo mapya. Afu anaanza malengo. Mwaka huu nitaoa, nitaolewa. Mwaka huu nitaanza biashara, mwaka huu nitaongeza kipato, mwaka huu nitajenga, mwaka huu nitanunua gari. Malengo chungu mzima. Sasa nini kinatokea mwezi mmoja baadaye, Februari? Malengo yote yamesahaulika. Yote kabisa yamesahaulika. Na watu wamerudi kwenye maisha ya zamani. Tarehe mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu sana kufanya kitu chochote kile. Kama unataka kwenda hata kwenye sehemu ya mazoezi, utakuta watu wamejaa, vifaa vimejaa, watu wanataka wapungue uzito. Yaani watu wanakuwa na mbwembwe nyingi mwezi Januari sababu ya ule msukumo wa malengo. Sasa utakuwa na malengo kama unataka kuwa nayo, lakini mkazo wako hautauweka kwenye malengo. Badala yake mkazo wako utaweka kwenye mchakato kwamba napaswa nifanye nini ili nifikie lengo. Sio lile lengo. Kwa mfano unasema mwaka huu nataka nianze biashara. Sawa eh? Sasa ili nianze biashara nahitaji niwe na mtaji wa shilingi milioni 1. Nahitaji nianze kuweka akiba labda kila siku shilingi 10,000. Ina maana sasa wewe mchakato wako ni kuweka 10,000 kila siku. Basi 10,000, 10,000 unakaa kwenye ule mchakato. Sema mimi mwaka huu nataka nipunguze uzito kilo 5. Sawa. Lengo zuri. Ili upunguze kilo 5 nitafanya nini? Inabidi nile vizuri, nisile vyakula baba vya wanga zaidi na vyakula kiasi, afu pia nifanye mazoezi. Basi ni wajibu wangu kila siku ni kula vizuri, kufanya mazoezi. Imetoka. Uhitaji kukazana na lile, wewe ndio mchakato kwamba leo nimekula vizuri, leo nimefanya mazoezi, imetoka. Sasa nataka niongeze kipato. Kwa hiyo tukifanya, angalia kwanza ni mchakato gani utanifikisha pale. Nataka nikuze mauzo zaidi. Vizuri sana. Ili kukuza mauzo zaidi kufanya nini sasa? Inabidi ufikie wateja wengi. Kwa hiyo wajibu wako kwa siku, fikia wateja wengi zaidi. Fikia wateja wengi leo, fikia wateja wengi kesho, fikia kesho kutwa, na mwisho wa siku wajikuta umefanya au bata umefikia ile lengo ambalo unalo. Kwa hiyo unaweza kuwa na lengo lolote ambalo unataka kuwa nalo, lakini usiweke mkazo kwenye ile lengo, weka mkazo kwenye ile mchakato. Kwa sababu mara nyingi sana watu hawafiki malengo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaweka malengo afu wanafikiri atajifikia yenyewe kimuujiza. Nataka nijenge, nataka nianze biashara, nataka nipunguze uzito, afu anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hapana, anza na mchakato ambao utakupeleka. Sasa kwenye kitabu cha Kanuni ya Siku ya Mafanikio, kuna sehemu ambayo nataka uipitie, tuone namna ambavyo inatusaidia. Kuna sasa tunasema weka nguvu kwenye mchakato. Ushauri maarufu kwenye mafunzo ya hamasa na mafanikio ni kwamba kama unataka kufanikiwa basi lazima uwe na malengo na ufanyie kazi. Hivyo kila mtu anahamasika kuweka malengo, lakini wengi bado wanashindwa kupiga hatua. Kila mtu ana malengo. Kila mwaka mpya kila mtu ana malengo. Lakini kwa nini watu hawafanikiwi? Kama kuweka malengo ndio suluhisho, kwa nini watu hawafanikiwi kila mwaka wanaweka malengo? Mwaka unaofuata warudi malengo. Tafiti inaonyesha kwamba mtu anaweka malengo yale yale miaka 10 mfululizo bila kuyafikia. Na sasa usilibishie mjiambie malengo unaweka kila mwaka unaweka muda gani sasa. Kwa kinachofanya wengi kwa kushindwa kufanikiwa licha ya kuwa na malengo ni kwa sababu wanaweka mkazo mkubwa kwenye malengo na kusahau kitu muhimu ambacho ni kinawawezesha kupiga hatua. Kitu hicho ni mchakato ambao mtu anapaswa kufuata katika kufikia malengo ambalo amejiwekea. Wanasahau mchakato. Unafikiri ushaweka malengo yamemaliza. Na malengo kuna watu mpaka wanashangilia malengo eh. Mtu anaweka malengo mpaka anataka kujipongeza. Na hebu jipongeze kwa malengo makubwa niliyoweka. Sawa sawa, lakini hiyo sio malengo hatafikiwa, ni mchakato ambao unaweka. Sasa vitu vingine ambavyo tunaweza hapa ni kwamba tofauti ya malengo na mchakato ipo kwenye eneo moja tu ambao ni matokeo.
Malengo yanalenga matokeo unayotaka kupata, mchakato unalenga njia ya kufikia matokeo hayo, malengo hayo. Hivyo hapa unajifunza wazi kwa nini mchakato una nguvu, kwa sababu huo ndio unakufikisha kwenye matokeo unayoyataka. Mchakato. Hili ndio neno ambalo watu wengi walielewi na huwa linawakwamisha, kwa sababu wengi wafikiri kishakuwa na malengo nafanikiwa, na malengo watu wafanikiwa na malengo, lakini angalia maisha ya watu wanafanikiwa, wanafanya mambo yale yale kila siku, wana ratiba ambayo imekamilika, wanachukua juu hatua, hawasubiri vitu vitokee vyenyewe. Kwa hiyo rafiki, kuna mambo mengi sana ambayo utaenda kuyaona kwenye kitabu hiki ambayo utazidi kuyafanyia kazi, lakini nikwambie jinsi kupata kitabu hiki cha Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Ni kitabu muhimu sana kwako ambacho unapaswa kuwa nacho, kitasaidia uweze kuishi kila siku yako mafanikio ambayo ni makubwa. Kupata kitabu hicho tutasema namba 0752977170, 0752977170, na utaweza kunufaika na kitabu hiki. Nikukaribishe sana, tuendelee kufanya kazi pamoja. Na kuna vitabu vingine vingi vizuri, kuna mafunzo mazuri na pia ushauri kwa ajili ya ukuzaji wa biashara. Asante, kutakia kila la heri.